Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto ambayo inaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ni hii habari ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Hili sakata limeweza kutrendi huko mitandaoni na tumeweza kushuhudia namna ambavyo msanii Diamond Platnumz na yeye pia ameweza kujitetea kwamba ni mambo fulani tu alipishana na mke wake Zuchu ndipo akapata hasira, lakini pia tumeweza kushuhudia mama yake mzazi na Zuchu Bi Khadija Kopa na yeye pia amezungumzia hili sakata na kumjia juu msanii Diamond kwamba kama amemchoka mtoto wake ni bora tu aweze kumrudisha au ampatie talaka ili mradi waweze kuachana moja kwa moja, kwa sababu maswala ya kuanza kumpiga mwanamke mwisho wa siku unakuja unashangaa unasababisha jambo kubwa zaidi. Lakini cha kushangaza na cha ajabu tukaweza kuona mama yake mzazi na msanii Diamond Platnumz, Mama Dangote, yeye pia ili sakata namna ambavyo amelizungumzia, amedai kwamba msanii Diamond Platnumz hana kosa lolote ambalo amelifanya, bali Zuchu yeye ndiye ambaye ana makosa. Yani Zuchu baada tu ya kushika simu ya mume wake ndipo msanii Diamond Platnumz akapata hasira akaamua kumtia kipigo kizito msanii Zuchu. Siku ya leo Zuchu kwa mara ya kwanza ameamua kuzungumza kuhusiana na hili sakata, lakini pia story ambayo ipo inasemekana Zuchu tayari ameondoka nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz na kwa sasa hivi Zuchu anadai talaka yake, na tunafahamu wazi msanii Zuchu amebakiza talaka mbili tu kwa msanii Diamond Platnumz. Tunakumbuka kile kipindi cha ndoa ya Jux pamoja na mke wake Priscilla, msanii Diamond Platnumz aliweza kukwaruzana na msanii Zuchu na akampatia talaka moja, hivyo basi zimebaki talaka mbili. Sasa kutokana na ile sakata la Diamond kumtia kipigo kizito Zuchu, Zuchu siku ya leo ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza baada ya hii story kusambaa sana mitandaoni, lakini pia kuzungumziwa kwa ukubwa zaidi, lakini pia mama yake mzazi Bi Khadija Kopa kuingilia kati. Zuchu na yeye ameweza kuzungumza wazi na kudai kwamba katika kipindi chote ambacho alikuwa na mahusiano na msanii Diamond hajawahi kufikiria wala kudhani kwamba kuna siku ambayo Diamond Platnumz atainua mkono wake na kumpiga. Na huku ukiangalia Zuchu anakuambia kosa ni la msanii Diamond Platnumz, jambo ambalo limepelekea Zuchu yeye pia kujifikiria vibaya au kuhisi kwamba huenda huyu msanii au huyu mwanaume alikuwa anipendi, huenda mimi ndiye ambaye nilikuwa nilazimishia upendo kama ambavyo watu wa nje walikuwa wanazungumzia. Watu wengi ambao walikuwa wanapinga penzi la Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz, wengi wao wakiwa wanamwambia Zuchu, Diamond hawezi kuoa, Diamond hawezi kumpenda mwanamke, Diamond ni muhuni, mambo kama hayo. Lakini Zuchu kwa sasa hivi anakuambia hayo maneno yamekuwa yakizunguka katika kichwa chake, lakini pia kufikiria huenda hayo mambo huenda angeyasikiliza hapo nyuma, basi asingekuwa mpaka leo hii na msanii Diamond Platnumz. Lakini uvumilivu wake na yeye pia kujiona mwanamke wa shoka, mpaka leo hii aliendelea kumvumilia Diamond, lakini kwa sasa hivi anakuambia hatua aliyofikia ni hatua mbaya sana, hatamani tena kuendelea na Diamond, na sasa hivi anakuambia anachokitaka ni talaka yake tu kwa msanii Diamond Platnumz, na wala hataki kitu kingine kiweze kuendelea baina yao, kwa sababu anafahamu kama leo hii Diamond Platnumz ameinua mkono wake amempiga, basi siku nyingine anaweza kumfanyia kitu kibaya zaidi, jambo ambalo Zuchu anakuambia kwa upande wake hatamani kabisa aliweze kutokea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.